Mwambie mwanao maisha ni kama kioo na yote tunayoyatekeleza huchora taswira ya jinsi mambo yalivyo. Mfunze mwanao kuwa ijapo nafasi za ajira ni finyu, nafasi yake ipo. Mwambie mwanao kuwa si mambo yote atakayoyataka yatakuwa atakavyo. Mfunze mwanao kuwa mstahimilivu katika hali zote za maisha, kwani mstahimilivu hula mbivu na changamoto hazikosi katika maisha ya kawaida. Mfano, suala la ajira laweza kuwa kizungumkuti. Mfunze mwanao jinsi ya kujiajiri ili awe na uwezo wa kumiliki nyenzo za kuzalisha mali kama kwa mfano viwanda au maduka. Mfunze mwanao athari za ndoa za mapema, kwani maisha ya sasa yanategemea wasomi. Mfunze mwanao kuwa subira huvuta heri na mambo ni kangaja huenda yakaja. Mstahimilivu hula mbivu. Mwenda pole hajikwai na akijikwaa hataumia. Mkumbushe kuwa vitu vizuri haviji kwa haraka. Kwa mfano, somo la udaktari huchukua miaka mingi ili mtu ahitimu na awe mtu ambaye anaweza kutegemewa na jamii. Shukran kwa kunisikiza. Bila shaka, ufanisi wa mtoto ni furaha kwa mzazi. Mzazi huwa na furaha isiyo kifani mtoto anapofanikiwa kwa jambo lolote analolifanya, ikiwemo masomo. Kinyume pia hutendeka mtoto anapojiunga na makundi mabaya. Je, ni nini hasa kinachofanya mtoto ajiunge na makundi maovu? Wazazi wengi hawana nafasi na watoto, wako na shughuli mingi za kufanya, jambo ambalo linawapelekea watoto kujiunga na haya makundi maovu. Kwa hivyo wazazi, tafuteni nafasi, ketini chini na watoto, mwachape viboko, hata kidogo tu, chapa kidogo. Na watoto mheshimu wazazi. Imeandikwa kwenye Biblia ya kwamba heshimu baba na mama ili miaka yako iwe mingi katika dunia.
Wazazi tukumbuke ya kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Samaki mkunje angali mbichi. Heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Heri ya mrama kuliko ya kuzama, kwani chombo cha kuzama hakina usukani. Ni hayo tu wazazi, nawashukuru kwa muda wenu. Muwe na siku njema. Shukran.